Kidero.
Oh, sawa.
Si wawili, ni moja.
Haya, kwa majina naitwa Kidero Jasuba. Mimi bado niko one term, bado sijatoka, lakini nataka niseme hivi kabla sijaingia kwa mada. Nasikia watu wa DCP, wale watu wajinga wananithreaten na wataniua. Bwana, mimi watu wa DCP mkiniona hivi ni mtu wa kuuliwa kweli? Mimi situliwa na wale watu wanakula ngwashe. Situliwa na watu wanakula cabbage.
Eyawa.
Wacha niwaambie, mkiniendelea kunithreaten bado nimebaki na overall moja, nitakuja nichome hapa. Hadi na picha ya Gachagua na ule mwenye alitusi Raila. Msinikasirishe. Nitakuja nichome hapa hadi picha ya huyo Gachagua wenyu. Sasa msinikasirishe. The moment mnanithreaten ndo the moment nakasirika. Bala mniombe msamaha mlitusi Raila, mnaongea shit. Wewe nikisikia tena mnaniongelesha ujinga nitakuja kuchoma picha Gachagua hapa. Na kuna pale utanipeleka Gachagua wewe na takataka zako hizo.
Eyawa.
Hata hii chama ya DCP hakuna kitu inatusaidia nayo. Ni chama ya fitina mingi. Mimi sio support chama ya DCP. Mimi niliwaambia mki chama natambua ni ODM na Wiper na ile chama ya George Natembeya peke yake na chama ya Agnes Kagure inaitwa Kenya Patriots Party peke yake. Hizo zimebaki zote ni takataka, zote ziende zipelekwe kwa sewage. Nikiingia kwa mada wanauliza Raila sasa hivi amekufa, siasa itakuwaje? Mimi nataka niwaambie for free hapa. Raila wakati amekufa, kuna watu wengine hawakuwa wanalia kwa sababu ya Raila amekufa. Walikuwa wanalia wa uchungu kwa sababu wanaenda kuanguka. Mmeogopa kuwadanganya hapa. Kuna watu wengine Raila alikuwa anawapatia ticket, waende wapatiwe kitu, wakishapatiwa ticket wafanye kazi. Ndio kwa sababu ground ni mbaya. Wacha ni kwa sababu wenye utaanguka. Yule namba moja tunasafisha anaenda Somalia.
Eyawa.
Namba pili ni ule mbunge wangu anaitwa Millie Odhiambo anaenda nyumbani. Namba ya tatu ni governor wa Siaya afanye maendeleo anaenda nyumbani. Namba ya Wanga tunaweza mfanyia sympathy lakini abadilishe lugha ya kuongelesha Wakenya. Tunaweza mfanyia sympathy lakini yeye pia chuma yake iko motoni ataingizwa kwa isiongee mbaya. Ndio kwa sababu wabunge wengine walikuwa wanalia. Mtu analia anajua akienda. Na mimi nataka niwaambie watu wa ODM kitu moja. Hii chama Raila alitengeneza ilimchukua muda kutengeneza. Lakini wewe nawaona mtakuja kuharibu. Mtapata kijana mwingine mwenye hata mavi yake hajafika Ruai.
Eyawa.
Kasamuel anakuja kuambia mtu kama Sifuna toka ODM. Nikuuliza Kasamuel, wakati Raila Amolo Odinga alikuwa anaitisha maandamano, watu waitishe maandamano. Wewe bado ulikuwa kwa tumbo ya mama yako. Wakina Sifuna, wakina Babu Owino alikuwa na control watu waende maandamano. Wewe mwenyewe hujulikani. Wewe unajua ni Sangwenya. Wewe umepelekwa pale saa hii. Oh, wewe bwana, mimi wacha niwaambie kitu moja. ODM iko na wenyewe. Wacha nikuhesabia watu wakitoka kwa ODM. Wale Sifuna akitoka, Babu Owino atoke, Joho atoke, Simba Arati atoke, ODM kwisha. Na mimi nataka niambie OBURU, hujapatiwa hiyo lile ya ODM uanze kumisuse watu. Kwa kiongozi kama Raila Amolo Odinga, usikuwa kiongozi kama wewe. Hiyo ODM ni ya watu wote. Usikuwe mnatumiwa vibaya na UDA. Unajua sisi Wajaluo UDA imekuja kwanza kugonisha watu ODM. Ruto akae kwa chama yake. Kwa nini sasa ameona Raila amekufa na naona ODM ndio mzuri ya kusimama? Simama tu pale ulikuwa umesimama. Ukifeli usifeli na ODM. ODM imejaa itaki watu. Simama tu kwako. Huyu Ruto ndiye alienda karibu chama ya Uhuru Kenyatta. Sasa Uhuru anajaribu kubeba chama yake haina kilo, inajaribu kubeba na bado. Sasa tena nataka kuja kuharibu ODM. Ruto kaa tu kwako, hata ukipita upite na chama yako.
Eyawa.
Nini umeona ODM unakuja ODM? Mimi nataka niambie Wakenya. Hizi bili za William Samoei amepita. Mimi nataka niwaambie kitu moja. William Samoei Ruto apende Raila Amolo Odinga. Anampenda kwa sababu anataka kuonyesha watu anampenda. Nikuulize kwa nini? Mtu amekufa, alafu baada hata baada hajazikwa unapitisha bills. Yaani ulikuwa unaogopa baba? Mimi nataka niambie William Samoei Ruto. Sisi Raila alishatuonyesha tukiumia hapa Kenya, tunajua venye tutaenda. Pitisha tu hizo vitu. Wacha tumalize kuomboleza Raila Amolo Odinga. Sisi tutakubali kufinywa. William Samoei, jela ilifunguliwa wanaume. Hata wanawake wanakuanga jela. Na yeye kama ni mwoga, enda tu Museveni penye mtu amesema. Enda tu kwa Museveni ukae huko. Huko ndio ukitishwa unaingia kwa mahindi.
Eyawa.
Hapa tutaingia kwa mahindi. William Samoei, mimi kitu najua. Oh, Kenya wenye una threaten wao ndio kupigia kura. Oh, Kenya una threaten wao, wao ndio watakuweka kwa uongozi. Wacha nikuambie. Sisi kitu tunajua. Raila alileta demokrasia ya kuongea. Raila ndo anafanya tunakaa hapa. Lazima tutafuata mtindo ya Raila venye alitufundisha watu.
Wewe ukikuja tutete na mara sijui umepitisha nini? Wewe shika tu watu wote, ikifika 2027 kijana yako mwenye anaita Nick Ruto na Charlene Ruto akupigie kura. Lakini kama unajua Kenya ndio atakupigia kura, wacha kupitisha vitu unapitisha hizo. Kenya ni kubwa kushinda wewe.
Eyawa.
Kenya ni kubwa kushinda wewe. Na hiyo kitu waja kuchomea na nini? Na gas ama hujawekwa hapo na welding, utatoka siku moja. Ukifanyia mtu mabaya hata wewe itakufuata. Mimi nataka niwaambie wa Kenya, ule governor alitusi Raila Amolo Odinga, huyo governor mimi nilisema akitaka tumsamee akuja hapa Jacaranda atoe manguo tumchape viboko 1000 na atoke hapa aende Matanga huko pia, akifika Matanga viboko 1000 ndio tutamsamehe. Ama akitaka tumsamehe akuje hapa tukate hiyo transformer yake ikue chini, atembee bila transformer ndio tutamsamehe.
Eyawa. Eyawa.
Lakini mimi siwezi kubali mtu anatumwa na watu wengine waende watusi Raila Amolo Odinga ama wakuje wakajele watoto wa Raila Amolo Odinga. Hata mimi unifurahisha na support DCP. DCP hiyo ni takataka, mimi sijui. Hiyo takataka sijui, mimi siko njaa. Na kama unaona ulinipatia pesa yako, kuja niwatumie pesa yako ya DCP. Pesa ya DCP zilipa hata nyumba ya mabati hapa Lower Savannah, hapa Soweto.
Eyawa.
Hiyo ni pesa ya kitunguu, pesa ya dania. Hiyo ni pesa ya dania, iwezi kunifanyia kitu. Mimi nataka niwaambie huyo governor, mimi nikikutana na yeye nitamchapa boka hajaichapwa. Mimi nataka niwakuambia wewe governor, mimi nashangaa sana. Mtu ni governor hawezi hata sugua meno. Mtu ni governor, toothpaste imemshinda kununua toothpaste, hata si pesa mingi, ni 50 bob. Meno imetoka kama fork jembe. Alafu anakuja kwa dress. Bwana wa Kikuyu, sisi hatuna ubaya na nyinyi, lakini waambieni viongozi wenyu wajifundishe kuongea. Kuongea wao ndio inafanya tunawachukia. Nyinyi mnaongea kwa Jaluo vibaya na tumewabebea mzigo wenyu. Wasichana wenyu wao olewangi. Baba amewachukulia msichana wenyu. Kijana mwenye mnatusi Yesu ni semeji wenyu, takataka nyinyi.
Eyawa.
Orengo amechukua msichana wenyu. Sasa tuseme wapi msichana wenyu wa mdogo wako warudi huko, wataenda wapi? Wanaolewanga. Wao ndio single ladies hapa Nairobi. Wao ndio nauza vitu kwa Nyamavila. Ushaona msichana? Nataka niwaulize swali. In Luo Nyanza ama in Western Region, ushaona pale kaburi imeandikwa Wamboi? Ushaiona? Wao ni masangwenye tupu, wasi wanako kuoa. Na babu ukitaka kuwa kingpin, fukuza huyo mwanamke aende kwao.
Eyawa.
Hiyo ndio nimekuambia. Fukuza aende uoe Mjaluo ama Mluya. Hiyo ndio nakupatia. Oa aende. Hakuna haja si watoto wabaki. Wao hata ukikufa wataanza mtoto Njoroge.
Watoto ni wetu.
Unapata mtoto ako na mapua kubwa, ni huyu mtoto anaitwa Maina. Ushaona mtoto mwenye anafanana kama mimi Mkikuyu. Mkikuyu mwenyewe mwili ni soft. Mimi nataka niwaambie Wakikuyu, mtaka tuwaheshimu. Mimi sijaongea siasa ya kabila. Mheshimu Raila venye suruali ya mama yako ukipata kwa kamba mvua ikinyesha zitoa.
Eyawa.
Heshimu Raila na Raila Junior venye unaweza ona mama yako kama ako uchi, hata kama amelewa, huwezi mfunika na shuka. Unaona tu unatoka mbio. Maumbu wa nyinyi.